Mume wangu, kiukweli ulichokifanya mimi sijakipenda na umekosea. Hata kama mama mwenye nyumba akaja akatumia kile kitu kilichofanyika hapo nje, hukupaswa wewe kuwa pamoja nao. Wewe ndio ulikuwa na wewe upo kipaumbele unapiga makelele. Tambua ni mama mwenye nyumba wetu. Umekosea sana mume wangu.
Mke wangu, usiwe na nidhamu ya uoga katika haya maisha. Ukiita nidhamu ya uoga tutakuwa tuendelei. Sawa? Angalia changamoto tulizokuwa nazo. Alafu sasa ukiita uoga tutakuwa tufiki. Alafu si unaona pale ni mambo ya mie mko, yani ile ni mambo tu yani yametokea, kila mtu si unaona pale eka eka.
Mtoa majini, toa majini, mtoa majini wewe. Aye.
Kuna vijimbo vilikuwa vinapigwa pale nusu tarabu, basi nikamchanganya nikaona lopoka mke wangu. Ah, wewe tuachane nayo, hiyo ni miemko tu, mambo kiwasharati hayo, basi ndio amenikuta. Achana nayo bwana, usiongelee sana bwana.
Yaani hilo ndio tatizo lako. Unakimbilia mihemko, unakimbilia kuongea. Sasa hiyo mihemko yako na ndio maana ulivishwa dela hivyo hivyo. Tambua yule ni mama mwenye nyumba. Hastahili kufanyiwa kile ulichomfanyia. Hem, tumwache na mambo yake na sisi tubaki na mambo yetu. Tutakuwa tumeumia wapi?
Sikia hivi mke wangu, hapa sisi hatukai bure. Sawa? Ni nyumba sisi tunalipia kodi, umeona bwana? Na hii kujibana bana hii kusema ile kuleta uoga uoga ndio mafanikio hatupati. Umeona bwana? Wewe angalia design mambo yalivyokuwepo hapa. Mafanikio yanakuwa hakuna kwa sababu tunaleta uoga. Sasa hapa tunahama. Naama hapa kwa sababu ule mzigo uliotolewa pale. Ah. Na sijakwambia tu, nitoka gogo siku hapo mimi nimepigwa kibao. Hai, nikasema simwambie mke wangu kwa sababu mtoto wa kike una roho ndogo. Ungenishauri shauri nini? Kwa nimeamua kukaa kimya na leo kitu nimekiona mwenyewe kimetoka hadharani. Umemuona pale mganga amekuja. Kwa hiyo kwa nini tusifurahi? Kwa sababu tunaishi kwa amani. Mimi unafinywa finywa, napigwa pigwa michale mwanjumu. Sikwambii tu unakuwa na nyamaza.
Yaani unaongea kiujasiri kabisa unataka kuhama, si ndio hivyo? Hivyo mchawi anakimbilika? Kama kweli yule mama ni mchawi, tunaweza kumkimbia kwa kipande kipi? Hatuwezi kabisa kumkimbia mume wangu. Kwanza mume wangu huna kinga na mimi sina kinga. Tunaenda wapi? Si tunatafuta kizaazaa kwenda kutembea na makopo kichwani? Wewe hapo unatakiwa utoke ukamwombe msamaha. Sio kwamba anaongea kwa sababu nabuni, wala yashai kutokea familia yangu tena ya karibu. Kuna shoga yangu anaitwa Mama Kaburuma, alikuwa na mdomo mdomo, likaja kumkuta jambo, anatembea na upande wa kanga barabarani. Sasa uchawi upo mume wangu, na ndio maana nakwambia lile dudu limetolewa pale, kila mtu kaliona, si ndio? Inawezekana na lingine liko ndani, inawezekana lingine tunaishi nalo humo ndani, ila hatujui, linatunya kidogo kidogo. Mimi ninachojua mchawi akitolewa kama vile ananyolewa nywele. Mama pale alinyolewa nywele, tambua uchawi bado upo. Sasa mdomo utakuponza mume wangu. Naomba unyanyuke ukaombe msamaha. Na kupenda kiroho safi. Kaombe msamaha baba.
Babe. Niende saa ngapi? Yaani sasa hivi nikamwombe msamaha kabla kuja poa au nisubiri kwanza tulie?
Wende baadaye, akati tatizo hili limetokea sasa hivi. Mchuzi wa mbwa kunywa wa moto.
Mama. Mama mwenye nyumba.
Abe.
Ah, njoo mama yangu mzazi. Ah, mama huyu. Ah, mama yangu, pole kwa changamoto.
Nishapoa mwanangu.
Kweli nimekuja hapa kukupa pole. Unajua mama, hapa tunavyoishi katika huu mtaa, watu hawapendi kukuona labda wewe unakula vizuri. Yaani watu hawapendi labda kukuona wewe unavaa vizuri. Yaani watu hawapendi tu labda hata kukuona wewe mzee hauna mume, wewe upo tu, umeona bwana, upo single lakini unapendeza, uko smart, safi kabisa. Ndio mambo yanakuwa kuaga hivyo. Basi maneno maneno yanaanza kidogo kidogo. Ila mama, huko tu nilikuwa najimwaga mwaga tu kuweka mambo sawa, imradi unisikilize mwanao. Nimekuja na jambo langu rohoni. Unajua mama, leo nimekukosea. Nimeona mwenyewe tu, nimekaa nimetafakari kwa vitu nilivyokuwa navifanya fanya, nikaona mama nimekukosea.
Mwanangu, mbona hujanikosea chochote? Hujanikosea chochote. Kwanza umenifurahisha leo. Hamna siku ulionifurahisha kama leo.
Mie
Kile ulichokuwa kiongea pale? Ah, umenifurahisha sana. Umenikosha nafsi yangu
Yaani unachomaanisha nilichokifanya pale mambo mbembe mbembe, wewe umefurahi
sana.
Mama wangu, na mimi nakazia hapo katika msamaha wa mume wangu, maana nimesikia kabisa ukiwa umemsamehe. Hivi ni kweli umemsamehe?
Kwanza inuka mwana. Haina haja. Piga magoti.
Nimewasamehe. Kwanza wewe ndio umenifurahisha kule ulivyonyamaza kimya pale. Ila mume wako kanifurahisha zaidi leo. Huyu bwana leo kanikosha.
Kweli mamangu, nimeamini una moyo wa Kiislamu na Mungu akubariki wewe na moyo huo huo. Mungu akubariki sana.
Ila msisahau kodi.
Leo mtoto wa kiume ni miaka 4.
Mume wangu. Nini tena?
Chawi huyo usimpe mwana, ukimpa mwana atambananga huyo.
Nyangemba, nini tatizo?
Hapa. Mungu wangu. Sina hata cha kusema je. Sina la kuongea. Pale mtaani kwetu kuna kidudu mtu kaingia. Kuna kidudu mtu kaingia, ninapokuambia kidudu mtu, kidudu mtu. Kaja kunitolea kile chombo ulichoniwekea. Yaani sina hata la kusema, nimekosa raha ujue, nimekosa amani mimi.
Sasa hicho ndo kinachokufanya uwe hivyo? Mbona vitu vidogo sana? Unanijua mimi nilivyo, na uwezo wa kukutengenezea zaidi ya hicho kilichopotea. Sasa shida iko wapi?
Kilichonichanganya Chendu sio kwamba nimeaibika pale mtaani. Hiyo sijali, kwa sababu kila mtu anajua mimi ni nani, Nyangemba ni nani mtaani. Kinachoniumiza zaidi kile chombo kutoka. Na unajua kabisa kilivyonigharimu pesa nyingi. Ndio maana nimechanganyikiwa, nimepata taharuki ya kutosha. Yaani sina la kusema.
Bado naona hujafeli. Uwezekano upo. Nikwambie tu, naweza kukutengenezea zaidi ya kile na kikafanya kazi ipasavyo, zaidi ya vile unavyotaka. Mwanzo si ulitaka tu kwamba kikupe taarifa za wachawi wanaoingia kwenye ule mji na taarifa za wananchi. Sasa hiki kitafanya kazi zaidi ya hiyo. Kikubwa tu inabidi unipe 1.5 milioni.
Si unaona sasa? Ndio hicho ninachosema, taharuki ilionikuta. Mimi najua kulitengeneza utanitengenezea, lakini sasa pesa na kile kimenigharimu pesa chungu mzima. Leo unaniambia 1.5 milioni. Hebu niambie mimi naipata wapi sasa hivi? Ndio hichi ambacho kinanifanya nimechanganyikiwa Chendu.
Ni wajibu wangu na hii ndio kazi yangu, kwani lazima nihitaji pesa, na ndio maana nikakwambia 1.5 milioni nikutengenezee chombo hicho.
1.5 milioni. Chendu, nipunguzie basi. Nipunguzie jamani. Mimi wako wa kila siku Chendu, nipunguzie. Nifanyie 1 milioni.
Kwa 1 milioni haiwezekani. Kutokana na chombo ambacho nakutengenezea ni lazima upate 1.5 milioni.
Chendu, yani ninapokuambia sina pesa, sina pesa. Mkononi sina pesa. Ila kuna sehemu ambayo nategemea na kodi yangu kwa wapangaji wangu. Lakini ile kodi haifiki hata hiyo 1 milioni. Kuna kama 600,000 tu. Sasa naomba basi hata nipate hiyo 600,000 nikuletee uniwekee hata kinga pale nyumbani kwanza.
Maana ya kukuambia tafuta 1.5 milioni, 600,000 ni ya kinga, 900,000 kwa ajili ya hicho chombo. Kwa hiyo tafuta hiyo hiyo nilokutajia.
Yaani umekazania hapo hapo Chendu kweli? Basi sawa. Sawa, nitatafuta hiyo 1.5 milioni. Lakini
Hizi lakini ndo zimesababisha wewe kupoteza kile chombo. Hakuna lakini, tafuta pesa.
hodi. Hodi wenyewe humu.
Karibu. Nyangemba wewe mama mwenye nyumba zake mjini. Karibu.
Asante.
Uko peke yako?
Mume wangu yupo.
Mama. Karibu.
Haya, asante. Nimewavamia wanangu. Kuwavamia kwangu wanangu, nina shida. Imenishika hapa. Nikasema hata ngoja niende kwa watoto wangu hawa nikawaelezee jambo langu, kama wana uwezo wanisaidie. Mnakumbuka kwamba ninawadai na pia kodi yenu inaisha tarehe 22 ya mwezi huu hapa, sio mbali wanangu. Mimi mnavyoniona hapa wanangu, nauguliwa na mama yangu mkubwa. Sisi tumebaki hawa wawili, mimi na dada yangu, na pesa inahitajika ili tumuhudumie mamangu mkubwa, tumuuguze. Nikasema kimfacho mtu chake, niende kwa wale watoto. Waliniahidi tarehe 22, lakini tarehe 22 bado. Ngoja niende nikawaelezee shida yangu, wanisaidie. Mimi shida yangu 600,000, niende nikamhudumie mama yangu mkubwa. Ndio hilo wanangu, mguu huu mnaoniona hapa.
Mwaka huu wa kwangu. Mama, labda mimi niongee tu na nikuombe samahani. Samahani. Mama, samahani, nisikize kwa umakini. Hapo unaponiona wala sijapoa. Yaani niko juu juu kama kishada. Umeona? Yaani mama, mimi mwenyewe sijui kimenikuta nini, nimekutwa na matatizo mazito. Eh? Yaani sijui nisemeje mpaka mtu anielewe. Ila yote kwa yote, mamangu umekuja na mguu mbaya. Sio mguu wa heri. Yaani mguu unaonekana kabisa mamangu sio mzuri. Mimi mwenyewe sasa hivi nimekuwa maela sina mama. Mambo wembelu wembelu. Kweupe pe kweupe.
Hivi mmenielewa nilichokiongea au nirudie?
Sasa binti, ile dawa ambayo nimekufanyia pale Kilingeni, huyo jini aliyekuwa amekuvaa katika mwili wako kashaondoka. Manake huyo jini alikuwa anaitwa jini tasa. Alikuingia katika mwili wako ili usipate kubeba ujauzito hata ukiona wanaume 7 kwa siku. Lakini niseme tu kwamba kutoka hapo jini kaondoka. Ila akiondoka, kwa sababu njia ya kuingilia anaijua, anaweza akarudi. Kuna dawa ya kuweka kifungo hapo katikati, nataka nipafunge ili mlango asiuone, hata kama akija anaona kama yai tu muda wote. Yaani kwamba muda wote limeduara, lakini hakuna tobo wala sehemu yote ya kuingilia ndani ya yai. Si umenielewa vizuri? Kwa hiyo basi nikuombe tu saa 2 usiku wa leo unatakiwa tena kurudi, lakini nitakuelekeza kwa simu nyumbani kwangu. Dawa hiyo nitakufanyika geto nyumbani kwangu. Hiyo dawa kuna sehemu tunaipaka, alafu mwisho wa siku nayo inatakiwa ipakae katika mwili wako wote. Unanielewa sijui?
Nimekuelewa.
Tutafanya hiyo dawa kutoka hiyo saa 2 mpaka saa 7 au saa 8. Ikifika saa 9 nitakuchukulia bodaboda mimi mwenyewe mganga. Nitakulipia utaenda nyumbani. Au ukijisikia kulala hapo hapo asubuhi utaamka hiyo wewe tena. Si umenielewa eh? Kwa hiyo unaweza ukaenda. Samahani kidogo dadangu. Kwani wewe una mume au ndio wewe bwana wako tu ambaye uko naye muda wote afanye jambo lolote la kukupa ujauzito? Atakuwa bodaboda, unaachana naye. Bodaboda siku hizi hawana hela, ndio maana anakuwa hata huna uwezo wa kuwapa tu ujauzito. Mtu ana mawazo kibao, upepo, sehemu zote zinapiga, mwisho wa siku zinanywe. Sasa nisikize. Wewe nenda, alafu hiyo saa 2 nitakupigia simu. Sawa?
Basi sawa, utanipigia mimi nitakuja.
Haya, let's go. Mie ndo naitwa mganga chumvi nyingi aka Mbugira Mbugira. Malaika amenikunia nazi kwenye kilinge.
Nimekwambieni hivi, mimi nina matatizo jamani, nyinyi watoto nyinyi jamani, eh? Sasa kisichonisaidia changu kitenda kunisaidia cha nani jamani? Eh? Nyinyi ni wapangaji wangu. Eh? Na nimekwambieni kabisa mimi sio kwamba kuja kwangu hapa najua kabisa mliniahidi tarehe 22 na tarehe 22 haiko mbali, lakini sasa nimefikwa na shida. Siwezi kusubiri mpaka tarehe 22. Unaniambiaje nao na matatizo? Kwa hiyo matatizo yako kwa ndo matatizo. Ila mimi sina matatizo, niliotoka huko mpaka kufika hapa, si ndio?
Mama, unajua nini? Ukimya wetu nao ni jibu. Ila mamangu, sisi tumeishi hapa ni miaka mingi sana. Toka unaanza kujenga, sisi ndio wapangaji wako wa kwanza. Na hiki chumba tumekizindua wenyewe mimi na mume wangu. Jamani, sisi kama familia, sawa unatudai.
Lakini sio kwa sehemu kama hiyo, unajua nyumba zako zilivyokaa kaa unaziona hivi jamani.
Zipo kama upele humu.
Sasa watu hivyo washakuwa madirishani saa hizi wanatafuta vya kuongea. Ungetuambia ki? Yaani nilikuwa namaanisha hivyo. Alafu
Na hapo hapo labda niseme tu. Mama, deni lako bado, yani tarehe haijafika tuandikishana mimi nawe katika mkataba tarehe 22, lakini umekuja kutoa matatizo. Sawa, na sisi tuna matatizo. Kwa hiyo ukisema kwamba kimfacho mtu chake na sisi na pia tuna shida, utakuwa kama unatuhukumu.
Kazi yangu mikutoa majini, kazi yangu we. Kazi yangu mikutoa majini, kazi yangu we. Mtoa majini wewe, mtoa majini we. Mtoa majini wewe, mtoa majini wewe.